Mimi na imani wewe ni rafiki sana wa Jacobo. Hivi mnapokuwa na Jacobo huwa mnashauriaga nini sana Jacobo?
Sikia brother, unamaanisha nini unachokisema?
Unajua Jacobo, kiufupi Jacobo ni shemeji yangu. Jacobo amemoa dada yangu. Ilikuwa ni juzi tu nilikuja kuwatembelea kama ndugu zangu. Nimefika pale nikamkuta dada yangu kwa peke yake. Nikamuuliza shemeji yuko wapi? Jacobo amesafiri. Mimi nikamwona dada yangu kwa uzuri tu, kwa amani, nikawa nimeondoka. Cha kushangaza mimi nimeondoka, nimekutana na Jacobo uso kwa uso, ametoka guest na mwanamke. Nikajaribu kumuuliza, lakini majibu aliyonijibu aisee halizishi kwenye hii dunia. Sikupenda kabisa.
Sikia brother, sisi vijana tumeumbwa na kitu ambacho kitaalam kinachoitwa tamaa, ambayo tamaa hiyo inatufanya tuvunje uaminifu kwa wale tunaowapenda, kisa ya michepuko michepuko ya nchi. Na maana mimi nashangaa ni familia gani isiokuwa na akili mpaka ikamuozesha Jacobo. Mimi Jacobo namjua. Pale mmeingia cha kike. Pale mmepigwa kabisa.
Okay brother. Mimi nashukuru sana kwa kuchukua muda wako. Jinsi nilivyokusikiliza na ulivyoshauri, nitajua jinsi gani nitaamua hilo swala. Nashukuru kwa kuchukua muda wako brother.
The extend baby.
Vanessa mpenzi wangu, najua kweli nimekukosea. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Mimi pia na mapungufu yangu. Kweli uamua kuniacha kwa sababu nimefanya tu kosa moja? Vanessa, samehe 7 mara 70. Nimekosa. Hata vitabu vya dini vinaandika. Kwa hiyo mimi hili moja nilofanya ndio umeamua kuniacha kweli? Halafu hata hivyo ni tamaa tu, shetani aliamua kunitawala, sio mimi. Hebu angalia, nimekuja kwa miguu yangu, hebu nipokee.
Nisikilize. Nisikilize. Tena weka akili mwako. Sawa? Sijui unanisikia? Kuanzia siku ile nilikwambia hivi, mimi na wewe basi. Na niliongea Kiswahili tu.
Vanessa,
Sikuongea Kichina wala Kifaransa.
Vanessa mpenzi wangu,
Nani mpenzi wako?
kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa.
Okay. Mimi siwezi kukusamehe.
Vanessa, why do you not believe me kwa hili ambalo naliongea hapa? Eh? Niamini kwamba mimi kweli nimekosa.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Kwanza umenichelewesha. Kuna sehemu nilikuwa naenda. Sitaki kuona pua yako hapa. Yaani siwezi nikarudia matapishi. Yaani wewe tayari nisha move on, endelea na mambo yako. Wewe kalee mimba tu na wewe mpenzi wako mwingine.
Vanessa, nipokee mpenzi wangu.
Unajua nini? Ndio maana anasema kwamba fadhila mfadhili mbuzi. Akifa utakunywa mchuzi, ila binadamu mna maudhi sana.
Yaani Kweli umeamua kuniacha mimi? Hebu kumbuka hapo tumetoka mimi na wewe. Hivi mimi ninavyovaa napendeza kwa ajili yako wewe. Eh? Hivi kweli uko tayari mimi nipauke hivi nipite mitaani nichekwe? Vanessa mamangu, rudisha moyo nyuma.
Nisikilize. Mimi nisha move on. Sawa? Wewe kwa sasa hivi naomba uende wewe huko na mama yako na ndugu zako wengine ambao wakabaji wale wadangaji, mkagombanie ugali. Sawa? Unachezea shilingi chooni? Hivi una akili kweli wewe? Eh?
Vanessa, hebu naomba usahau yaliyopita.
Yaani shilingi unayo mwenyewe, una alimasi mwenyewe. Unaitupa? Eh? Utasema oh, shetani.
Vanessa.
Shetani kupitia ni sawa, anaweza kupitia, lakini kwa nini kupitia wewe? Kwa nini asipitie watu wengine? Tena wakati mwingine nisije nikaona pua yako. Sijui unanielewa?
Vanessa mamangu, nakuomba.
Kwenda bwana.
Hiyo roho umeipata lini?
Nani mamako? Mimi nimekuzalia nani? Vanessa mamangu. Mamako my foot.
Ah, umesemaje hapo?
Shuani wewe. Siku nyingine ukinisimamisha uwe una point na sio ujinga ujinga unaozungumza hapa.
Ah, shemeji, naona kwa mara nyingine tena tumekutana. Vipi lakini?
Salama tu.
Umepoa? Nye Jacob anajua kweli yani.
Alafu shemeji yangu, jana ulipokuja nyumbani uliniambia kwamba kuna kitu kwa nataka uniambie cha mume wangu. Ni kitu gani hicho shemeji yangu?
Ehe. Hapo hapo shemeji yangu, ila sije nikazungumza hapo. Kashangaa huyo, maana yule kama jini vile. Sio kama siku ile alipokuja pale yani kama jini vile. Ni kweli shemeji bwana, kwa tabia za mumeo, hata ningekuwepo mimi nisingeweza kabisa, nisingevumilia. Tatizo upo ndani muda wote, upo ndani. Mumeo bwana, katika mtaani kwetu sisi tunapoishi anajulikana ni malaya balaa. Ni malaya. Mimi nilimshuhudia kwa macho yangu haya haya manne, mpaka nasema manne mawili, katoka na mtoto mzuri. Nashangaa shemeji yangu ona fubaa. Yaani katoka na mtoto mzuri. Mtoto anang'aa, mashallah. Ukimwangalia nyuma, ukimwangalia mbele, hata mimi nisingeweza kumwacha yule msichana. Katoka naye pale loji. Sasa cha ajabu na shangaa, anahesabu nyekundu nyekundu kibao, anampatia pale. Shemeji yangu, unavumilia pole.
Wewe naona unataka kuwa kama yule rafiki yako yule alikuja nyumbani hivyo hivyo. Oh, sijui mume wako nimemkuta wapi, mwisho wa siku akaniambia ah, shemeji yangu niko nakutania.
Shemeji yangu, yaani mimi nisimjue Jacob, mimi nisimjue Jacob. Wakati Jacob tumecheza wote, tumekuwa wote, tumesoma wote, nisimjue? Mimi Jacob hataki vanikabu na baibui. Mimi namjua. Ndio yule mumeo. Sitaki kupoteza muda, asijakanikuta vu likamka wengine. Aka. Lakini sasa usiende kumwambia kama mimi nimekwambia. Sasa shemeji yangu.
Sijali shemeji yangu, siwezi kumwambia.
The Extend baby.
Ya vyuma kuchukua kichwa chako kuweka geto.
Kwa jinsi ninavyokupenda, wewe kichukua hicho kichwa changu kiweke geto.
Nisikilize wewe. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Na sikuhitaji tena katika macho yangu.
Tambua elimu ni mwongozo wa maisha yako. Naomba usome kwa bidii mdogo wangu. Tambua mimi ndo nimeachiwa majukumu yote ya kukufuatilia wewe na kukusomesha wewe. Sitaki uje uharibikiwe.
Mama, naona umechoka.
Be mwanangu, Yaani wewe acha, nimechoka kweli.
Kwani mama leo hujaenda vikoba mama?
Yaani nilivyochoka nimeshindwa hata kwenda huko vikoba.
Mama, nikupe umbea mamangu.
Niambie mwanangu.
Yalojili hapa ile siku ulivyoenda kikoba kule. Si Simoni kamjaza mtoto wa watu mimba. Mama hapa ilikuwa mshike mshike mama, acha wagombane hapa. Kwani mama hujui?
Sijui.
Ndio hivyo mama. Simoni kamjaza mtoto wa watu mimba kaja hapa. Kabwata. Hivyo Simoni kaniambia nisiseme.
Sasa mbona Simoni kafanya hivyo jamani? Si jambo zuri hilo jamani, ananiletea mjukuu.
Mama. Kwa hiyo mama nao umelizika Simoni awe na yule mwanamke.
Sasa kashamjaza mimba, nafikiri itakuwaje?
Hivi una taarifa mama kama yule mwanamke kaenda kuchukua mibegi yake aje kukaa hapa?
Ananiletea mjukuu.
Hapana mama. Mama wewe unamwendekeza sana Simoni. Mama hapa sisi tushajaa. Tena tumejaa kabisa mama.
Kwa hiyo wewe hutaki mtoto.
Sasa mama, hebu niambie wewe hapa atakaa wapi yule mwanamke na vilivyokuwa jibonge hivi unamjua wewe?
Tutakaa hivyo hivyo mwanangu.
Ha, mamangu.
Hivyo hivyo mimi ananiletea mjukuu tutakaa tu.
Hivi mama una taarifa lakini? Simoni unajua kachukua kapokea barua.
Barua ya nani tena?
Si ya kwangu mimi nataka eti nasikia nataka niolewe mama.
Mbona Simoni ananificha? Mbona mambo mengi haniambii jamani?
Mimi sijui mama, mimi hata sielewi mamangu. Mimi sitaki hata kuolewa mwanaume mwenye jitumbo hilo.
Sasa wewe tumbo linakutisha mwanangu.
Mama mwanaume mwenye kukaa kiboko, mimi hata simpendi.
Mwanangu, bora uolewe upumzike. Wewe kila siku unaonyeshwa vidole tu mtaani, eh?
Mama mimi mwanaume hata sijampenda.
Ukiolewa kidogo utapata heshima mwanangu.
Mimi mama mimi hata sitaki kuolewa naye yule mwanaume mama bwana. Mimi simpendi mama. Haya mama, mimi acha tu nikuache upumzike. Mimi niko huko ndani.
Haya mwanangu.
Ah, sijui kuna nini huko ndani mama.
Toka mama, toka. Toka, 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 sikutaki tena. Hii, kumbe mwanamke mchawi wewe. Hii. Nenda mama, yaani sikutaki tena. Yaani mimi nilizani nimeoa mwanamke kumbe nimeoa shetani. Hivi mwanamke wewe una nini? Yaani sikia, yaani hoja nijua vizuri. Wewe unapajua nilipotoka, nimetoka huko kusini. Umesikia? Kwa hiyo mimi silogeki. Silogeki mama. Kwa hiyo chukua mizigo yako, nenda, sikutaki tena.
Masumbuko, sasa unanifukuza mimi naenda wapi? Wakati mimi nimesha kuzoea, mimi sina sehemu ya kwenda Masumbuko.
Mambo.
Poa.
Mbona upigie simu zangu upokei vipi kwani?
Mbona nakupigia simu zangu upokei? Oya, sikia nikwambie. Yaani kama ndo mmejipanga huko, yaani mmekusanyika huko mkaona bora muende sijui muje mnisumbue sumbue. Oya, sikia. Sitaki tena mambo ya wanawake. Tena hilo liweke akilini. Wewe umefuata nini hapa?
Yaani unavyojibu hivyo kama kana kwamba unaelewa kinachoendelea. Vani, nimekuja hapa nikwambie na mimba yako.
We! Koma. Tena ukomae. We mwanamke. Yaani tayari mshaamua kuniandama. Yaani ndo mnaniandama kinamna hiyo, si ndio? Wa kwanza amekuja eti na mimba yako. Na wewe tena unakuja eti na mimba yako. Wasikia? Mimi ndo sivurugwi. Yaani mimi ndo kichaa. Sikia wewe. Yaani kama naona mume wako sijui ni kichaa na yeye ni chizi hivyo hivyo, sijui ni muuni hivyo hivyo, ndio umekuja hapo naye aje nyuma yako, aje nipige. Oa, mind upo kwangu. Naomba uondoke.
Vani, mbona unijibu hivyo?
Wewe unataka nikujibu vipi?
Yaani hapa siondoki, nyumbani kwenyewe naogopa kurudi. Sijasema chochote. Yaani hapa kilichokuwepo hapa nina mimba yako.
Sasa kama una mimba yangu kwa nini unayo wewe? Kama hiyo mimba ni ya kwangu kwa nini umebeba wewe? Nijibu. Kama mimba ni ya kwangu mimi, kwa nini unayo wewe?
Vani, mbona leo umekuwa hivyo?
Wewe ulitaka niweje? Ulitaka niwe vipi? Nimekwambia toka. Toka!
Siondoki.
Nadhani haunielewi. Sasa kama mimi unanionea wivu kukaa nyumbani kwangu natulia na kula upepo, unanionea wivu si ndio? Umekuja ukae wewe. Basi sawa, kaa. Kaa wewe. Ndio, si umekuja unataka ukae wewe? Kaa, mimi naondoka na kuachia nafasi. Kaa. Kaa ulizike. Mbavu ni
Vani.
kaa pale. Pani.
Mimi namngojea hapa atajua mwenyewe.
Nakupenda sana. Nakupenda. Yaani nitafanya juu chini. Chochote unachotaka yaani nikupatie mpenzi wangu. Mtoto mzuri kama wewe.
Kwanza za size nzuri mwenyewe naona umepata. Alafu nikuulize. Hapa ndo kazini eh? Sasa ukimaliza kufanya hii kazi, uletee la matumizi nyumbani.
Umesikia? Nitakupigia.
Nilikuwa nakusubiri sana. Kaa hapa. Hii ni nini? Ha? Ina maana una mimba Faima na hauniambii?
Hamna dada.
Ha?
Hamna.
Naomba uniambie hiyo mimba ya nani?
Mimba ina mtu dada.
Haina mtu. Ha?
Sina mimba.
Yaani mimi vyote nilivyokufanyia haujalizika, malipo yake ndo haya, si ndio?
Hamna dada.
Na kuuliza malipo yake ndo haya?
Hamna.
Natupa hela zangu zote, wewe mtoto huna hata huruma. Kwa nini unionee huruma mimi? Maisha ninayeishi bado nina mizigo mizito ninayopitia na bado unanifanyia hivi? Ha?
Hapana dada.
Unataka nini kwangu?
Hamna.
Unataka kuniua?
Hapana.
Na kuuliza kwa mara ya mwisho, mimba ya nani? Ha?
Mimba ina mtu.
Ina maana nachoongea unielewi? Mimba ya nani? Ha?
Mimba ya Ibilisi.
Ibilisi?
Ndio.
Hey. We mtoto, mimba ya Ibilisi, jina lenye Ibilisi, sijui ni shetani. We mtoto, unataka kuniua?
Naingia ndani. Nachukua viatu, tunaenda moja kwa moja mpaka kwa ibilisi wako, sijui ni shetani, utaenda kuniambia.